Nzoia kabla ya kuvuka soko la Dorof, kisha baada ya soko la Mwibale unavuka daraja la mto Chwele mbali na daraja la mto Kitinda na daraja lililo kwenye mto Halaba kabla ya kuingia Musikoma Bungoma. Madaraja haya yote ni hatari kwa wanaoyatumia.
Hii njia hapa hivi kwenda mpaka chini, it is a disaster in waiting. Hii ni disaster inajengeka polepole pole. Na hapa nyuma penye nimesimama hakupitiki na hakupitiki kabisa. Daraja ya kuvuka kwenda Ingotse imebakia kidogo, tutasikia mahelikopta zinakuja hapa kuja kuokoa watu ambao wamebebwa. Tafadhali tunaitisha national government, vile walikuwa wameanza kutusaidia, tunawaomba tafadhali wakuje waconsider kumaliza hii njia.
Kwa mara ya kwanza, eneo la magharibi linaaminika kuwa serikalini, matarajio ya kazi yakiwa kujionea miradi ya maendeleo na inayonufaisha ikiwemo kukamilishwa kwa ujenzi wa barabara ya C41. Wito sasa kutolewa kwa viongozi akiwemo Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kutumia fursa hii kubadili sura ya mkoa wa eneo la magharibi.
Hii barabara imetusumbua kwa muda, na tuko na viongozi wetu hapa Bungoma. Tuko na Papa wa Roma anaitwa Weta, tuko na seneta wetu hapa Bungoma, tuko na mbunge wetu anaitwa Makali. Sisi tunasumbukana na hao viongozi wetu wako tu wametuangalia.
Hakuna serikali yenye tutaingia ndani kama hii serikali ya Kenya Kwanza. Naona madaraka inakuja Bungoma. Hii barabara imetuuma muda mrefu kichwa. Hii barabara lazima ifike mahali mketi chini, rais anapokuja mtengeneze hii barabara ili sisi pia tujue maana ya ndani ya serikali.
Madereva wa mizigo wanaoitumia kuwafikishia wateja wao mizigo haswa maeneo ya vijijini wamelalamikia gharama ya juu wanayoitumia kununua bidhaa za mafuta na kulazimika kuyatengeneza magari yao kila mara kwa sababu ya barabara mbaya kutoka Lurambi Navakholo hadi Musikoma.
Naomba serikali ikifikiria ikutumbukumbuke, sababu hata ubaya wa barabara pia inafanya gari inaharibika. Unaona hii gari pato mpya, lakini kuna viti inaharibika kwa sababu ya barabara mbaya. Inakata spring, inaweza haribu hata radiator kutokana na hii barabara. Kwa hivyo naomba serikali yetu hii ya Ruto wafikirie mambo ya hii barabara, watumalizie vile walianza. Sijui kama ni siasa ndiyo imeingia ndani, lakini walikuwa wameanza na wakasimama. Hatujui sasa vile walisimama mpaka waleo, hatujui hii barabara itamalizika ama tutafunga hii barabara tusitumie basi. Tukiwa na wateja pande hii basi wakae.
Iwapo barabara hii itakamilika, uchukuzi na usafirishaji wa miwa utarahisishwa na hata kuimarisha viwanda vya kusaga miwa haswa cha Nzoia, ambako wakulima wake wengi hutumia barabara hii ya C41, mbali na kuimarisha utalii, kwani wapo wengi wanaotaka kuzuru eneo la Mwibale wa Mwanja na milima ya Sang'alo.
Hii barabara inatumika na watu wengi sana. Hata vile unaangalia sasa hii iko so active and our factories like kama Butali and Kabras wanatumia kutoa raw materials from the farms in Navakholo and Mumias. So barabara hii ikitengenezwa itafaidi sana wakazi wa Kakamega na itafaidi pia usafiri kutoka Kakamega kuelekea Bungoma.
Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii kutawapa afueni wasafiri kutoka mjini Kakamega kuelekea Bungoma, kwani anayeitumia barabara ya Lurambi Navakholo hadi Musikoma atatumia chini ya saa 1 ikilinganishwa na zaidi ya saa 1 mmoja anapotumia barabara ya Kakamega Mumias hadi Bungoma.
Tukiwa na barabara kama hii, basi magari yanaweza kupita na hiyo inasaidia kibiashara. Na tukiangalia barabara hii pia inaenda mpaka katika shule ya Ingotse, Chebuyusi. Zilo ni shule nyingi sana ambazo kukiwa na changamoto ama ugumu wa kufika katika shule hizo, basi tunaona ya kwamba huenda wanafunzi wetu pia wakati wanaenda shuleni wanapata wasiwasi, mabasi yote ambayo yanapita hapa yanapata wasiwasi, na barabara hii pia inaenda mpaka kaunti ya Bungoma.
Sherehe za Madaraka zitaandaliwa kaunti ya Bungoma tarehe 1 mwezi Juni, ila kinachosubiriwa ni kufahamu iwapo ujenzi wa barabara hii muhimu ya C41 itasalia ahadi na chombo cha kisiasa.
I strongly believe kama itafika 2027 hii lami imetoka hapa Lurambi na imefika Musikoma, kazi yake hata itakuwa. Watu wenye wanaishi kwa hii barabara na wenye wamesumbuka hawatasema president kuja tembea hapa. Kwa hivyo that one is also the test ambaye rais ako naye, and he's a sharp guy. I'm sure he knows that there is that test awaiting.
Kwa sababu ukiangalia ile barabara iko katika hali mbaya, haswa wakati huu vile mvua imenyesha namna hii. Barabara ile iko katika hali mbaya sana. Na unajua sisi kama viongozi tunalaumiwa kabisa kabisa. Ukiangalia vyombo vya habari, ukiangalia wananchi wanatulaumu sisi kabisa kama viongozi kwa kutoweza kutengeneza hiyo barabara. Lakini tunajiamini ya kwamba tutapata suluhu, hiyo barabara itatengenezwa vile tumeahidi wananchi wetu.
Brenda Wawire, West TV.
Kaunti ya Kakamega.